Ikitokea kwenye uzao wa wana wa Mungu kukawa na mtu mmoja ni mchawi, Mungu alikuwa anaamuru huyo mtu auawe na asizae na mtu. Narudia tena, zamani ilipokuwa inaonekana yule mtu wa Mungu kutoka kwenye taifa la takatifu anakuwa na uhusiano na mtu ambaye kwao ni wachawi au huyo mtu ni mchawi, alikuwa hakubaliwi kuzaa naye, kuolewa naye. Anawatoa katika nchi ya Misri ambao ni nchi iliyojaa uchawi. Na ukumbuke wakiwa kwenye ile nchi walikuwa mateka. Kipi kiliwafanya wawe mateka? Nchi ile imejaa uchawi. Uchawi unaanzia ikulu kwenda mpaka watu wa kawaida. Mfalme mwenyewe tu Farao alipokuwa akitaka kuzungumza na watu, jambo la kwanza akiona kuna jambo ambalo haliko sawa, alikuwa anawaita wachawi wamwambie kuna shida gani, wachawi na waganga. Sasa wao kwenye ile nchi wanateseka, wanatabika. Mungu anawatoa kwenye ile nchi, anawatenga kuwapeleka kwenye nchi njema, ambayo nchi ile amenyosha mkono wake, ameibariki, inaitwa Kanani. Na kabla hajawapeleka, nchi ile ilikuwa na watu ambao hao watu walikuwa wanafanya uchawi, lakini Mungu tunaona anatoa agizo, anasema, anamwambia Musa, watakapotoka hawa wana wa Israeli kwenye nchi ya Israeli ya Misri, wanapokwenda kwenye ile nchi ambayo mimi nimewaahidia, nimeiahidi waimiliki, kuna watu mle ndani wamejenga madhabahu za uganga, kuna watu mle ndani wamejenga viringe. Mungu anasema mkifika kwenye ile nchi, vunja kila kitu ili mmiliki nchi. Na kuonyesha ni kwa namna gani ukizaliwa kwenye kitovu cha mwanamke mchawi ni hatari, na kuonyesha ni kwa jinsi gani ukizaliwa kwenye ukoo ambao kuna wachawi ni hatari. Na kuonyesha kama kuna vitu Mungu anavichukia na unatakiwa kuvichukia na wewe vile vile kama Mungu anavyovichukia, ni kitu kinachoitwa uchawi na uganga. Okay, tuko hapa sasa hivi, mara kwa mara nafungua watu hapa, lakini ukijaribu kuwafuatilia hawa watu wamerogwa. Mtu anaweza akasema nimekwenda kwa Mungu lakini nashangaa wiki iliyopita nimefunguliwa, alafu leo adui amenivamia. Si amekuvamia, ni kwa sababu kitovu chako ni kwenye uchawi ulikozaliwa. Sasa Mungu anachokitaka, unapoanza kuombewa, jitenge na watu wa aina hiyo, kakae mbali nao, usikae pamoja nao. Kuna vitu havitakuwa sawa kwenye maisha yako. Uchumi utaharibika, utakuwa na mikosi, balaa, mambo yatakuwa mengi. Kwa nini? Kwa sababu unaishi kwenye kitovu cha watu wa jinsi ile. Anawahamisha kutoka Misri, anawapeleka Kanani. Tena kwenye Biblia anachokisema, anasemaje? Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 2, anasemaje hapo? Tusome. Wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga, usifanye agano nao, wala kuwahurumia, wala usioane nao. Binti yako usimpe mwanao mume, wala usimtwalie mwanao mume binti yake, kwa kuwa atamkengeusha mwanao mume asinifuate, ili wapate kuabudu miungu mingine. Ndipo itakapowaka hasira ya Bwana juu yenu, naye atakuangamiza upesi. Unasikia hayo maneno? Ni sheria ya Mungu kabisa iliyokuwa kwenye Agano la Kale. Ilikuwa ni sheria kali kwamba Mungu anachukia uchawi. Nikuonyeshe kwa namna gani Mungu anachukia uchawi. Nikuonyeshe.
Mungu anachukia mambo ya uganga, uchawi, dawa, si umetoa dawa kwa mganga, sijui nimefanyaje. Mungu anachukia hivyo vitu, anachukia kabisa. Hasira yake inawaka kama moto. Na hasira ikiwaka lazima wachawi wakuue. Anauruhusu wakuue kwa sababu wewe hukutaka kusikiliza. Nitakuonyesha. Twende kwa Ibrahim. Amezaliwa kwenye ukoo. Nasikika sawa? Amekuwa, ameoa mke. Nasikika? Halo? Ameoa mke. Nashangaa yule binti ametoka kwenye familia, anaolewa na mwanaume. Huyo binti alikuwa anatabiriwa ni roho ya ukichaa inamfuatilia. Anaolewa na mwanaume kwa sababu kule kuna shida zinaendelea. Anaingia ndani ya nyumba ya mumewe, ile tu anaingia yeye mwenyewe bibi harusi na sherehe yake, anakutana na kiumbe kwenye mlango, anakutana na mtu amemuona pekee, wanapishana, wenzake wote hawakuona. Anadai, anasema tokea siku hiyo ndio shida zake zikaanzia hapo. Nasikika? Zikaanzia. Ina maana ametoka kwenye nuru anaingia kwenye familia yenye giza. Kwa hiyo amekaa katika giza la mauti. Hana anachoona, haoni mwanga. Ni rahisi kulalamika, akamtukana mpaka Mungu, akamuona Mungu hawezi, akahama akaenda kwa waganga. Anapokwenda kwa waganga ndio anafanya hali inakuwa mbaya kuliko mwanzoni. Uchawi unaanza kumuathiri. Uchawi unaua kizazi. Uchawi unaua ndoa, unaua familia, unaua biashara, unaua kazi. Kwa hiyo anateseka kwa sababu alikoolewa kuna aina ya watu ni wachawi na hawampendi kumuona. Wanapambana mpaka aachike. Na ili aachike, kwa sababu kati yake na mumewe kuna upendo, wanataka wamtengeneze awe kichaa ili mwanaume achoke amuondoe nyumbani. Unaona hiyo kitu? Na kitu kile kinachompata si kitu kingi, si kwa sababu ya issue nyingine, ni kwa sababu tu, si kwamba apendwi, ni kwa sababu tu ya uchawi. Na kinachomtokea hata kuna watu wengi kinawapata hapa. Popote kwenye uchawi Mungu haweki baraka yake pale, kwa sababu kuna giza. Sasa mimi nikuulize swali, unawezaje kurusha dhahabu kwenye giza? Itaonekana? Haiwezekani. Anamwambia Ibrahim, hama wewe na mke wa, alafu mwende mpaka nchi nitakayowaelekeza. Wanakwenda, wanakwenda. Anamwambia bebeni vitu vyenu. Wanakwenda, wanakwenda. Amefika mahali anamwambia, unaona hili eneo ni poli, jenga pale, tafuta watu, anza kuzaa watoto, wataenea eneo lote hili. Alafu baada ya kufika pale, alafu anamwambia, ehe, Ibrahim, unaitwa nani? Anasema naitwa Sara. Nani? Abraham. Alikuwa anaitwa Abraham. Anamwambia kuanzia leo hautaitwa Abraham, utaitwa, anaondoa jina, maana yake anaondoa harufu ya kwao. Na mkeo Sarai, kuanzia leo hataitwa Sarai, ataitwa Sara. Anajenga ukuta mkubwa kabisa kuanzia kule juu. Kaeni kule kwenu, wakae kule na wewe ukae huku. Tunaona Mungu sasa ndipo anaanza kutafuta kufanya agano na mtu anaitwa Ibrahim. Unadhani ni kwa nini Mungu aliamua Yesu, sema Yesu, azaliwe kwa mbegu ya mwanamke peke yake? Kuna vitu nataka kupunguza pale. Somo langu linamaanisha nini? Najaribu kukuonyesha, Mungu anisaidie. Uchawi ni mbaya kuliko unavyofikiria. Hivi mimi nikuulize swali, umelala nyumbani, alafu eti mtu umefunga milango yote na madirisha, alafu mtu anaingia ndani ya chumba chako, anakuchanja mpaka chale, anakunyoa mpaka nywele, na alama inaonekana, anaondoka zake. Umelala, unashangaa umepigwa chale za kuto, alafu baada ya pale unaondoka, unakuja kuamka, humuoni aliyekuchanja chale, lakini Kimsingi umechanja chale. Kuanzia siku hiyo hela zako zinapotea. Maana yangu ni kwamba nataka niwaonyeshe kwamba uchawi ni kitu kibaya kuliko mnavyofikiria. Zamani kwenye Biblia wachawi walikuwa wanatengwa. Zamani hawakai na jamii takatifu ya Mungu, wanakaa mbali. Okay, tukasome. Lakini Mungu anawaambia wana wa Israeli, anawaambia kwenye hiyo nchi. Hebu anza mwanzo, inawezekana wakawa wamesahau. Tunaongea na jamii ambayo imetoka kwenye mizizi ya uchawi. Kuna mtu kwenu sio wachawi, lakini umekuwa na boyfriend mchawi. Kuna mtu ambaye umetoka kwenye familia ni ina uchawi na umekutana na boyfriend mchawi. Umekutana na mwanamke mchawi. 7 mstari wa 2, Wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga, ndipo uondoe kabisa. Usifanye agano nao wala kuwahurumia, wala usioane nao. Binti yako usimpe mwanawe mume, wala usimtwalie mwanao mume binti yako, kwa kuwa atamkengeusha asinifuate. Ndio maana unaweza ukaja hapa, unajua kabisa umekuja kanisani, umekaa na moyo wako unamfurahia Mungu, mumeo hapendi, halafu unasema kwa nini mume wangu hapendi kanisani? Eti unasema yani mwanaume wangu hapendi mambo ya kwenda kanisani, hapendi mwanaume wangu, mimi saa zingine nakuwa mkorofi, anakuwa mgomvi pale, hapendi mambo ya kanisa. Mimi nashangaa kwa kweli, mume wangu amenizuia nisije kanisani. Alafu umekaa pale, si ujiulize kwa nini anakuzuia. Usije ukawa hujaolewa na mwanaume, umeolewa na kiumbe kiko ndani ya mwanaume wako kinakutengenezea masharti. Kwa sababu mtu aliyeumbwa na Mungu hawezi kukataa Mungu. Nafsi ya Mungu haiwezi kukataa Mungu. Ina maana kuna kitu kinaendelea pale si kizuri. Mtu anakukataza zaje kwenda kwa Mungu, si umuulize maswali? Hata we mwenyewe maswali yenyewe huwezi kumuuliza, unaanza kuogopa. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya moyo wake kuna dhamira mbaya ya uchawi inaendelea. Kuna roho ya uchawi inaendelea. Kuna nguvu za Mungu, nguvu za giza zinaendelea mle ndani. Umekaa naye. Mungu hawezi kuachilia baraka yake ikakae na nyie. Kwa nini? Kwa sababu umekaa na mtu ambaye ana roho ya uchawi.